Karibu katika chaneli yetu FCIT. Usisahau ku like, comment, share, subscribe, kisha gusa alama ya kengele.
Sikiliza nikwambie, wakati wana wa Israeli wanatoka kule Misri, Mungu anawaokoa kutoka katika nchi ya Kanaani. Unajua ni kwa sababu gani walichelewa? Ni kwa sababu gani walichelewa? Vipo vitu ambavyo waliviangalia kwa macho vikapunguzia mwendo wa safari yao, na ndio maana hatimaye waliendelea kutembea miaka 40 jangwani usiku na mchana. Maana baada ya kutembea siku 40 ili wafike katika nchi ya Kanaani, wao walitembea miaka 40 ni kwa sababu wao walicheleweshea mwendo, walishindwa kusonga mbele, wakiangalia changamoto, wakiangalia matatizo, wakiangalia mateso, wakabakia kunung'unika, wakiona kama vile Mungu amewaacha. Lakini nikwambie, changamoto ulionayo, Mungu yuko upande wako. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu yuko upande wako, na Mungu anajua kila kitu. Anasema kwamba najua yote unayoyahitaji, najua unayoyapitia. Haleluya! Maana yeye ni baba yetu, yeye ndiye aliyetuumba katika ulimwengu huu, yeye alitujua sisi kama tujazaliwa katika ulimwengu huu, alijua kama tujatunga mimba katika tumbo za mama zetu. Yeye Mungu alitufahamu, yeye Mungu alijua, alitambua ya kwamba yuko mtumishi atakuja kuzaliwa ambaye anaitwa Grace Msuya. Mtumishi huyu atakwenda kulihubiri neno langu kwa gharama yoyote. Haijalishi changamoto ni nyingi kwake, haijalishi ni mateso kwake mengi kiasi gani, lakini lazima injili ihubiriwe. Haleluya! Haijalishi. Na ndio maana yule mwanamke akamwambia kwamba usinipunguzie mwendo kama sijakwambia, maana walitambua njiani iko misukosuko, njiani viko vizuizi, njiani viko kila aina ya vitu ambavyo wangekutana navyo. Walikutana na vitu vingi njiani. Yamkini wapo watu walioshangaa wakasema, huyu mwanamke anapita na atusalimia, imekuwaje leo yupo kimya kimya? Imekuwaje leo kapita kama bubu? Imekuwaje leo hatuangalii? Kumbe ni ya kwamba tambua ya kwamba kelele zinazotoka nje zitamkatisha tamaa. Anasema na watu wataongea nao watakisha tamaa, atashindwa kutimiza kusudi lake. Haleluya, haleluya, haleluya! Usiangalie ukubwa wa changamoto, usiangalie ukubwa wa tatizo, maana Mungu wetu hajawahi kushindwa. Mungu wetu hajawahi kushindwa. Usikuangalie tatizo ukakata tamaa, ukavunjika moyo, ukasema jamani, kwa hili siwezi tena, kwa hili siwezi kuendelea mbele, kwa hili siwezi kusonga mbele. Nisikilize ndugu yangu, changamoto ulionayo Yesu anaijua pale juu msalabani. Yesu anaijua pale juu msalabani. Mwangalie yeye peke yake, mwangalie yeye peke yake. Songa mbele, songa mbele ili ufikie wewe matumaini uliyotumainia katika kumtumikia Bwana. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya! Ni lazima tusonge mbele. Haleluya, haleluya! Siangalii nani anasemesha, siangalii nani anasema. Akamwambia kwamba kama sijakwambia wewe usinipunguzie mwendo wa safari yangu. Mwanamke akaenda. Elisha alipomwona yule mwanamke yuko mbali, akamwambia Gehazi, nenda kamlaki yule mwanamke Mshunami. Naona anakuja, anatokea mbali, anakuja na punda wake. Sijui leo kuna kitu gani. Nenda kamlaki mwanamke yule. Gehazi akamfuata yule mwanamke. Alipofika pale, yule mwanamke akashuka kwenye punda wake, akaongoza moja kwa moja, akutaka kumwambia Gehazi ni kitu gani kinaendelea. Akaenda moja kwa moja, moja kwa moja kwa Elisha. Akafika pale kwa Elisha, akalala miguuni mwake, akaanza kulia kwa uchungu, akamwambia bwana wangu, si nilikwambia usinidanganye? Si nilisema usinidanganye mimi? Nilikwambia usinidanganye kwa habari ya mtoto. Ndipo pale Elisha akasikia, akatambua. Ndipo pale Elisha akajua, maana Gehazi alipokuwa anataka kumuinua pale chini, akamwambia usimuinue, maana moyo wake umejaa uchungu sana ndani yake. Na Mungu amenificha neno hili, hajaniambia chochote kile kinachoendelea kwa mama huyu. Ndipo yule mwanamke akamwambia, oh, mtumishi wangu, bwana wangu, nilikwambia usinidanganye. Ndipo Elisha akatambua ya kwamba mtoto wake atakuwa amekufa. Akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, nenda moja kwa moja kwa mwanamke Mshunami. Unapokwenda useme nyuma, nenda moja kwa moja mpaka chumbani alipolala yule mtoto. Maana yule mwanamke alimchukua yule mtoto akamlaza kwenye kitanda kile cha Elisha.
Wekea kifuani kwa yule mtoto. Yule Gehazi akachukua ile fimbo, akaenda moja kwa moja mpaka kwa mwanamke Mshunami. Alipofika kule akachukua ile fimbo akaweka juu ya mtoto, lakini bado mtoto hakuamka. Haleluya. Mwanamke akamwambia Elisha, sitaweza kuondoka hapa mpaka nitoke na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sitatoka mpaka nitoke na baraka zangu. Sitatoka mpaka nitoke na kile ambacho umeniahidi, ulinitamkia. Uliniambia nitapata mtoto, yuko wapi leo? Yupo wapi leo? Akasema siondoki peke yangu, hapa nitaondoka na wewe. Elisha akamwambia mwanamke twende. Wakaondoka moja kwa moja, wakafika kwa yule mwanamke. Elisha akaingia chumbani, akakuta mtoto amelala kitandani, akamchukua yule mtoto, akaenda akajilaza kwa yule mtoto. Alipojilaza, akajilaza mara ya kwanza, akajilaza mara ya pili kwa yule mtoto, akaanza kuomba pale ndani kidogo, mtoto akapiga chafya cha. Mtoto akapiga chafya, akaendelea kuomba, mtoto akaamka, mtoto akawa mzima. Akamwambia mwanamke Mshunami, chukua mtoto wako, mtoto wako amekuwa mzima. Mwanamke alipochukua yule mtoto akamwangalia, maana kwa nini kilichotokea? Sikiliza nikwambie, ni kwa sababu hakuna aliyepunguzia mwendo wa safari yake. Alienda moja kwa moja, aliangalia mbele. Nataka kukupa muujiza wako. Nataka nikwambie ndugu yangu, usikate tamaa, usianguke moyo. Nakwambia jioni leo, asitokee mtu kupunguzia safari yako. Mwambie adui ibilisi shetani, kuanzia sasa usinipunguzie safari yangu, usinipunguzie mwendo. Nasonga mbele mpaka nipate muujiza wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Muujiza wako uko mbele, usikate tamaa. Yamkini nimeomba leo, nimeomba jana, bado haikuwezekana. Nimefunga na kuomba, lakini naona bado kimya. Nimejaribu kuingia kukavu, bado ninaona kimya. Sikiliza nikwambie, muujiza wako uko mbele, usipunguze mwendo, endelea kusonga mbele. Haleluya, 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 haleluya. Usiangalie maisha kwa mtazamo wa macho ya kawaida, usiangalie maisha kwa mtazamo wa macho ya nyama. Mungu bado anakupenda. Haleluya. Mungu anakupenda, tena anakupenda sana. Anasema nayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, ya kuwapa nyinyi siku zenu tumaini, siku zenu za mwisho. Haijalishi mambo mangapi unayo kwa sasa, ni mangapi yanakusibu, ni mangapi yanakuumiza, lakini Mungu anasema kwamba ana mawazo mazuri juu yako, ana mawazo mazuri juu yako. Usipunguze mwendo safari yako kwa ajili ya changamoto, usipunguze mwendo safari yako kwa ajili ya mateso, usipunguze mwendo safari yako kwa ajili ya matatizo ya ndoa. Haleluya. Changamoto za ndoa isikupunguzie safari ya kwenda mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Sio magonjwa, sio misiba, sio nini, isikupunguzie safari ya kwenda mbinguni, isikupunguzie safari ya kwenda mbinguni. Wewe mtazame Yesu pale juu msalabani, atakutia nguvu, atakupa ujasiri, utaendelea kusonga mbele ukiwa na matumaini makubwa, ukiwa na imani kubwa ya kwamba kile unachokihitaji kitakuja kupatikana. Haleluya. Mpigie Yesu makofi mengi sana na